Jamani habibti, umeniona mme wako eh? Amke niamkie, angalau nipe hagi mi mumeo eh? Unitulize venye nimechoka kutoka kazini eh?
Ah, mume wangu nawe. Haya basi, karibu.
Asante, nashukuru mke wangu. Vipi watoto?
Hawana neno. Baby boy. Baby boy. Njoo.
Poa baba.
Maraba, mambo?
Poa.
Niambie vipi?
Poa.
Waendeleaje skuli?
Nzuri.
Mmefanya homework kweli?
Eh.
Kweli?
Eh.
Sio unanidanganya wewe. Ninavyokujua wewe mtoto ni mtukutu ajabu. Eh, baba?
Ha?
Kweli umefanya homework?
Eh.
Kabisa?
Vipi baba, sasa nipe simu niende ndani nikacheze game.
We. Ati nini? Yaani wewe wataka nikupe simu ucheze tu magemu na kusoma je? Sawa. Mke wangu. Vipi umepika nini?
Ah, bado sijapika, ndio mnaenda sokoni kutafuta mboga sasa nipike.
Jamani mke wangu. Saa hizi
Sijali, chai iko ndani utakunywa mwanzo.
sasa chai mimi nifanye nini saa hii mke wangu, na mimi nina njaa.
Jamani mume wangu, si utulie.
Nitulie mimi nikiwa na njaa kweli nitaweza kutulia na voice njaa mke wangu jamani?
Usiwe na wasiwasi mume wangu. Nakula sasa hivi.
Sawa. Sawa mke wangu. Basi nilikuwa naomba utengeneze ugali na dagaa.
Haya, usijali.
Alafu usisahau na kachumbari.
Haya.
Sawa mke wangu?
Haya, sawa mume wangu.
Haya. Alafu mke wangu, hivi kuna uvumi hapa mtaani. Sijui kama ushaisikia wewe.
Uvumi upi huo tena?
Si ni huyu Kanjo mke wangu.
Kafanya nini?
Kuna uvumi fulani nausikiaga huku mtaani kwamba yani tetesi tu, sina uhakika.
Haya, uvumi upi huo basi?
Eh? Sija yani mimi mwenyewe si yani sielewi. Watu wanazungumza, anasemekana anatembea na huyo mke wa pale dukani.
Ah, mume wangu, hizo fikira zako tu.
Ah.
Ah, hizo fikiria wewe tu.
Nani? Ni mke wa babake Kulfi.
Wadhani tena? Wajua mume wangu dana mbaya.
Mke wangu, sikia nikwambie, lisemalo lipo na kama halipo basi lipo njiani laja. Mke wangu, wajua nyi wanawake ni wasiri sana.
Ah, mume wangu.
Nyi wanawake ni wasiri sana, yaani kwa kuficha jambo tu hatari sana. Mke wangu, acha mimi nikaoge niende zangu mkahawani, taonana nikirudi.
Haya bwana Kadhi.
Ewe kadhi tena? Yaani mimi nimekuwa bwana kadhi. Sawa mama. Kanju mdogo wangu.
Kanju mdogo wangu, hebu njoo hapa. Hivi tabia ya kunipita hapa bila hata salamu umeitoa wapi? Kanju, sina kuuliza.
Hakuna shida.
Hakuna shida vipi? Mimi sijakuzoea mdogo wangu kwa hali hii. Sijakuzoea kabisa na tabia hii. Tatizo nini?
Nishakwambia hakuna shida.
Hakuna shida vipi? Hapa shida ipo. Ninavyokujua na sasa ni tofauti ndugu yangu. Eh? Hebu niambie, tatizo nini? Mimi ndo mkubwa wako. Hata mimi nikikukosea nafaa nikuombe wewe msamaha. Wewe ni mdogo wangu na tunaishi mimi na wewe hapa. Eh? Hivi tutaishi vipi katika hii nyumba ikiwa mimi na wewe hatuna amani na upendo? Eh? Kanju, niambie ni kitu gani kinakusibu mdogo wangu?
Hakuna kitu mkubwa wangu.
Au ni huko kazini labda kuna mtu amekukwaza? Naomba uniambie, usinifiche mdogo wangu. Tafadhali nakuomba.
Huko kazini kuko sawa kabisa, hakuna shida yoyote.
Basi kama kazini hakuko sawa na hakuna shida yoyote, ni kitu gani kinakufanya unakuwa unasombwa na mawazo hivi ndugu yangu? Eh? Mimi sijakuzoea na hali hii. Eh? Niambie, usinifiche mdogo wangu Kanju. Tatizo nini?
Unajua nini mkubwa wangu? Juzi kuna ndoto imenijia. Yaani kwangu mimi naona kama ambaye ni kandoto, lakini
ndoto gani?
Ndoto yenyewe
umeota labda nimekufa? Umeota labda umekufa wewe?
Ah.
Ehe, na nieleze ndoto gani hiyo?
Ndoto yenyewe yani ya kutatanisha, yani si ndoto ya hivi hivi, yani hiyo ndoto, yani hiyo ndoto. Yani wewe acha. Yani ndoto yenyewe
Twende sote.
Sasa bwana mkubwa wangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Shughuli zako, fanya kazi zako mjini kama ulivyokuwa pale mwanzo. Sawa, mimi nimekuelewa yote ulionieleza, lakini nakuomba nikwambie haya machache na ya kuingia akilini uyahifadhi. Sawa Kanju? Eh?
Ah.
Nataka ujue mke wa mtu ni sumu, na pia sumu yenyewe ni kali sana. Ni sumu zaidi ya sumu unaojua wewe inaouzwa. Ni sumu kali sana. Naomba uepuke nao.
Sawa mkubwa wangu, unaongea ni sawa kabisa, lakini sasa unajua chanzo chake ni nini? Mimi sikuwa ninajua kama yule ni mke wa mtu, sababu mwezi uliopita nilikuwa yule mwanamke tuliwahi kutana naye njiani chapata, na mimi kama unavyojua sisi wanaume Tukiona mwanamke tunamsimamisha. Ukishapata sasa, mimi nikamsimamisha nikaongea naye pale. Sasa sikuwa najua kama ni mke wa mtu, na yeye hakuniambia kama ameolewa. Sasa nipata. Ndo tukaenda hivyo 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 ndo mpaka saa hii ninakuja naletwa ndoto kama hii. Sasa sijui huku tunakoenda itakuja kunitokea ukweli. Ndio maana saa hii unaona nina mawazo mengi kiasi. Sababu si ndoto ya hivi hivi. Na sijawahi katika maisha yangu kuota ndoto kama hii. Ha? Ndio mpaka unaona mimi nimepita hapa bila kukusalimia. Kwanza hilo naomba unisamehe. Na sitowahi rudia. Sawa? Naomba unisamehe.
Kanju mdogo wangu, mimi nimeshakusamehe. Nimeshakusamehe. Unajua nini? Wewe ni mdogo wangu. Sawa? Sipendi nikuone ukiteseka. Sipendi nikuone haya maisha yakikuchanganya. Sawa mdogo wangu, mimi nakupenda sana. Mimi ninachokiomba tuishi kwa amani na upendo.
Sasa mkubwa wangu, kweli mke wa mtu ni sumu. Ushanipata? Na sijui mbeleni kitakachokuja kunitokea, lakini hebu hapo mimi naomba unishauri kitu kimoja. Maanake mimi yule mwanamke mimi nampenda sana. Na sijui kama kweli nitakuja kumwacha ama sijui kitu gani kitakuja kunitokea. Ushanipata mkubwa wangu?
Hivi wewe Kanju, we ni mtu aina gani? Tumeongea hapa vizuri sana tukaelewana, eh? Hivi wewe uko vipi? Una akili timamu kweli, eh? Ninakwambiaje, naomba uachane na mke wa mtu. Kama unataka tuishi mimi na wewe hapa nyumbani, naomba uachane na ule mwanamke. Naomba uachane na mwanamke wa mtu. Tafadhali nakuomba, achana na yule mwanamke. Nimekwambia achana na ule mwanamke. Utakuja kufa vibaya wewe. Utakuja kufa vibaya nakwambia wewe. Utakuja potea vibaya wewe. Utakuja niua na pressure wewe. Haki ya Mungu nakwambia. Utakuja niua na pressure walai tena. Ah.